Hapa niko na washikaji zangu, wadau wenzangu wa michezo hapa, hao mashabiki wa Simba na Yanga, sisi wote wana michezo. Ni kwamba kwanza nitaka niwaambie mashabiki wa mpira wa nchi hii, wakiwemo mashabiki wa Yanga. Na waambiaje mashabiki wa Yanga? Hawa ndugu zetu Simba wamezindua jezi mpya leo. Ni jambo la kuwapongeza kwa sababu kutokana na sheria mpya, kuna sheria mbili ambapo watu wengi hawajajua, nataka tu niwakumbushe, ila nadhani viongozi wa Simba wenyewe wanajua. Kwanza kabisa, katika mashindano ya CAF kuna sheria inasema kwamba timu yoyote ambayo ina nembo au jina la kampuni ya kubashiri hairuhusiwi kwenye haya mashindano kuanzia katika hatua ya makundi. Simba shaingia katika hatua ya makundi, kwa hiyo haruhusiwi kutumia neno lile jina la SportPesa kwenye haya mashindano, kwa sababu kampuni ambayo imedhamini mashindano ya klabu bingwa katika makubaliano yao ni kampuni ya kubashiri. Kwa hiyo hairuhusiwi kampuni mbili zenye kazi aina moja zikafadhili timu moja kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo hiyo kanuni Simba ameitumia kubadilisha, wamechukua neno la kuitangaza Tanzania, VisitTanzania. Kwa hiyo mimi niseme kwa hilo wamefanya jambo zuri la kiungwana na wapongeza kwa hilo ambalo wamelifanya. Lakini kuna jambo la pili ambalo nalo inabidi lazima lije, wana Simba tunaomba watueleze, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba waweze kuwaeleza Watanzania, waweze kueleza mashabiki wa Simba ili waweze kujua. Katika sheria hiyo za CAF ya mashindano, kuna sheria nyingine ambayo ipo inaeleza kwamba timu yoyote inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa katika hatua hii ya kuanzia hatua ya makundi, kutokana na janga la maambukizi ya COVID-19 ambalo janga la corona, lazima wamesema kwamba kila mchezaji wa timu ambayo anacheza mashindano ya klabu bingwa lazima apimwe kipimo cha janga la corona, kipimo kipya. Kutumia kipimo kipya cha janga la corona. Katika hicho kipimo kipya nadhani mnakijua, kipo kama hii hapa hii. Nadhani mnaona kadudu kadogo sana, lakini wasiogope wachezaji wa Simba. Kwa hiyo hiki hapa lazima wakapimwe. Kwa hiyo wachezaji wa Simba hiki lazima wakapimwe, na nadhani mnajua kwamba wanapima, wanapimaje, jinsi wanavyopima nadhani mnajua, ambacho nadhani mnakiona kadogodogo ambako wengi walikuwa wanatumia masikioni, lakini sasa hivi hiki ndo asilimia kubwa ndo kipimo kipya ambacho kinatumika kupimwa corona. Kwa hiyo wachezaji wa Simba na viongozi wa Simba na wao lazima hiki nacho wataenda kufanya nini? Wataenda kupimwa. Kibaya sana hiki hapa na ni kizuri pia. Kwa hiyo shabiki wa Yanga, shabiki wote wa Simba akianza kukutania, mwambie mchezaji wako lazima kapimwe hiki, na viongozi wake watakao safiri na timu hiki kitu lazima wakapimwe. Ni kipimo kipya cha corona, lazima wakapimwe. Kwa hiyo ni hicho tu kwa ufupi nitaka niwaeleze Watanzania. Tunaomba mashabiki, viongozi wa Simba kupitia CEO Babra, msemaji wao, na viongozi wengine, tunaomba tu muwaeleze Watanzania waweze kujua nini ambacho kinakuja kufuata ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo baada ya muda mfupi nadhani wachezaji wote wa Simba watakuwa kama kawaida. Ila ijapo najua wengine wameshaanza kusema anaumwa. Nimeona Shabalala Nyoni mgoni mwenzangu anasema kwamba anaumwa, najua anaogopa kupimwa nani, lakini kwamba asiogope. Ni hilo tu kwa kifupi. Asanteni sana. Nawatakia siku njema.